عباد الله، يقول ابن مسعود رضي الله عنه وأرضاه: إن الله نظر في قلوب العباد فوجد قلب محمد صلى الله عليه وسلم خير قلوب العباد فاصطفاه لنفسه فبعثه برسالته. الله سبحانه وتعالى ameziangalia nyoyo za waja wake wote, akaupata moyo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio bora kabisa katika nyoyo zote, akamchagua kuwa ni mtume wake atakayefikisha ujumbe wake kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma nadhara fi qulubi al-ibadi ba'da qalbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kisha akazitizama nyoyo za waja wake baada ya moyo wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fawajada quluba ashabihi khayra qulubi al-ibad, akapata nyoyo za masahaba wake ndiyo nyoyo zilizokuwa bora. Leo ukiuliza ni kwa nini mimi natamani ningelikuwa sahaba, mujue moyo wako haujafika kuwa bora kama mfano wa wale aliowachagua Allah subhanahu wa ta'ala. Qaumun ikhtarahum Allah li suhbati nabiyhi, ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua mwenyewe kwa ajili ya kusuhubiana na mtume mbora, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ثم نظر في قلوب العباد بعد قلب محمد صلى الله عليه وسلم فوجد قلوب أصحابه خير قلوب العباد فجعلهم وزراء نبيه يقاتلون على دينه. الله سبحانه وتعالى akatizama nyoyo za waja baada ya moyo wa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akapata kuwa nyoyo za masahaba ndio nyoyo bora kabisa, akawachagua kuwa ni mawaziri wasaidizi wa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Yuqatiluna ala dini, ambao walisimama kupigana kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rijalun ikhtarahum Allah subhanahu wa ta'ala, hawa ni wanaume wa kisawasawa ambao aliyewachagua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah.